Atakayenifurahisha zaidi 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 nitampa na hela moja hapa, ngoja. Na hela moja hapa nilikuwa nayo iko wapi? Atakayenifurahisha atakula dola. Hii hapa. Atakayejibu vizuri, hii ni ada. Ni shilingi 230,000. Atakayejibu maswali yangu vizuri atakula hii. Quadratic equation si wanasoma? Quadratic equation umesoma? Ukikutana na swali la hesabu alafu mtu akakwambia hii equation ni perfect square. Umesikia tunachokuuliza? Ukikutana na swali la hesabu alafu mtu akakwambia hii equation ni perfect square, anakuwa amemaanisha nini? Sababu ni formula swali la form 3 hilo na liko kwenye mitihani ya taifa karibu yote, linatokaga sana. Unaambiwa hili swali ni perfect square. Perfect square kwenye quadratic equation, ile equation maana yake nini? Nani anajua hilo? Anaweza kanipa hilo jibu? Kwa form 3, confidence ya kunyoosha. Confidence tu alionionyesha ya kunyoosha. Hata kama atakosa mimi nitampa yeye. Ameonyesha confidence kwamba anajua, hata kama atakosea. Mimi naamini amejiamini, anaweza akaniambia. Niambie unamaanisha nini? Uko form ngapi? Utatuuliza form ngapi? Form 4. Shule gani? Mji Mpya. Hebu niambie, sogea, sogea. Akikwambia ni perfect square anamaanisha nini?
Anamaanisha kuwa yani ile kama ni kwa mfano nimekupa labda A jumlisha B as perfect square, maana yake ni A jumlisha B unaweka mabano, unaweka na nyingine A minus B mabano, maana yake perfect square.
B. Mwalimu amepatia au amejaribu?
Amejaribu.
Akikwambia equation hii ni perfect square, maana yake b square is equal to 4ac. B square is equal to 4ac. Lakini kwa kuwa amejaribu anapata 30,000. Ah, nenda. Si amejaribu? Si amejaribu? Nyie mmekataa. Amejaribu.
Kwa sasa sijajua, lakini najua namfahamu kwamba sasa hivi ni tajiri, kama sio wa kwanza ni wa pili au wa tatu, na ana magari ya umeme yanayotumia umeme, alafu pia ana roketi ambazo zinapaa juu. Hivyo ndio jinsi ambavyo namfahamu.
Yeah, the man is good.
Safi sana, safi sana, safi sana. Zuberi, yule mpe zawadi.
Watu wachache sana. Mpe mpe ase. It's true, it's true.
Nataka ngojeni niwaonyeshe wadogo zangu.
Nimempa 50,000.
Amepewa 50,000. Amepewa. Haya. Haya, tunaendelea. Unajua kwa nini tunafanya hivi?
Swali gani tuulize? La Kiswahili? La Kiswahili? Nasema hivi. Nataka swali la Kiswahili. Haya, mimi nauliza. Mimi nasema jana nilirudi nyumbani saa 4. Jana nilirudi nyumbani saa 4. Niambie nyumbani ni nini? Ni kihisishi? Ni kivumishi? Upande huu. Ngoja kwanza. Jana nilirudi nyumbani saa 4. Nataka uniambie nyumbani, neno nyumbani ni nini?
Majina naitwa Amina, nyumbani ni Kielezi.
Mwalimu ni sawa? Nyumbani ni nini? Kwa nini imekuwa kielezi na ni kielezi cha nini? Kwa nini imekuwa kielezi?
Sababu umesema nyumbani.
Ikiwa nyumba,
Nyumba nomino.
Ikiwa nyumba ni nomino.
Riziki yake leo. Umeona? Mimi nimemaliza mwaka 2000 ndio nimemaliza form 4, lakini mpaka leo nakumbuka nini nyumba kielezi, nini kihisishi. Mwalimu, niulizie swali lingine ni moja. Sasa sikilizeni. Hapa kwenye story kidogo mimi sio mzuri wala geography, lakini naweza nikauliza swali labda la physics, la chemistry, la hesabu, kwa sababu ndio vitu nilisoma.
Nataka mtu aniambie kazi ya DNA kwenye mwili ni nini?
Geography.
DNA hiyo ni la biology. Biology ni jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo tunataka tujue kazi ya DNA. Si mnasikiaga mtu hata kuna saa ingine kuna kesi unaambiwa huyu maana yake vinasaba. Mnajua maana vinasaba? Ukienda hospitali ukisikia vinasaba maana yake ni DNA. Tuambie kwanza maana ya DNA alafu tuambie kazi yake.
Maana ya DNA mimi sijui, ila najua kazi ya DNA. DNA inatumika kuonyesha vinasaba vilivyopo kati ya watu wawili kama wanahusiana.
Una uwezo kunielezea kwa lugha ya Kiingereza? Kwa sababu mtihani hauandiki Kiswahili, utajibu kwa Kiingereza. What is DNA?
DNA is the process which used to show the relationship between two peoples.
Amejaribu. Mwalimu,
Nieleze eh?
waelezee.
Sasa DNA maana yake ni vinasaba, lakini DNA ni kwa kifupi inaitwa deoxyribonucleic acid. Sasa unaona jinsi mtu unafahamu macho, pua, sura, mdomo, urefu, upana, vyote hivyo vinatengenezwa.